Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafin nabiyyin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa First Tv TZ, niliyoko mbele yako kama kawaida Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, kila mara nakuletea vipindi mbalimbali, ikiwa ni vipindi vya michezo na vipindi vinginevyo. Lakini leo niko mbele yako katika kipindi chako pendwa, kipindi ambacho kinaitwa Tunu ya Ajabu. Kipindi hiki kila mara nakuwa mbele yako kukuletea mada mbalimbali za kuhusu nyota, ndoto, lakini pia na mada za kuhusu mambo ya tiba na mengineyo. Niko mbele yako katika kipindi cha Tunu ya Ajabu kupitia chaneli ya kupendwa ya First Tv TZ, na leo ninakuletea mada ambayo inayohusu mwaka mpya. Nakuletea mada inayohusu mwaka mpya na nyota zetu. Ndugu yangu mtazamaji, kabla ya kuendelea, kwa sababu tu mada hizi zinakuja mara kwa mara, nikukumbushe kwamba ni vizuri usubscribe katika channel yako pendwa ya First Tv TZ ili kila mara nikikuletea mada hizi uwe wa kwanza kuzipata mada hizi kwa wakati. Kwa hiyo mada yangu ya leo ni mada ambayo inayohusu nyota, lakini katika maudhuu, katika sehemu ambayo inayohusu mwaka mpya na nyota zetu. Ndugu yangu mtazamaji, kama unavyojua siku zote watu huwa tarehe 1 Januari tukisherehekea mwaka mpya. Kwa hiyo nimekuja mbele yako kuja kukufafanulia kwamba huu mwaka mpya ni mwaka gani? Je, ni mwaka wako au ni mwaka wangu au ni mwaka wa yule? Kwa hiyo tega sikio, kuwa makini kunitazama na kusikiliza ili ujue mwaka mpya wako. Kwa hiyo ujue mwaka mpya wako ili uweze kujua mambo yako. Ndugu yangu mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha katika Qur'ani tukufu akisema katika surati Yunus aya 5, Mungu anasema wa huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa. Huyo ndio Mwenyezi Mungu ambaye amejalia jua, ameliumba jua ili liwe lenye kuangaza, litoe mwanga mkali kabisa ambao ni mwanga unaochoma katika macho ya watu. Wal qamara nuran, na akajalia akaumba mwezi ili uweze kutoa mwanga, mwanga ambao unaangaza vizuri na wala si wenye kuchoma katika macho ya watu. Waqadarahu manazila, akajalia mwezi kuwa na mashukio manazila, yani mzunguko wake. Wa shamsa pia, hata jua pia lina mzunguko wake. Mwenyezi Mungu anasema kavifanya vyote hivyo kwa nini? Litaalamu adada sinina wal hisabe, ili tupate kujua idadi ya miaka na hesabu. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqi, Mungu hakuviumba hivi isipokuwa kaumba kwa lengo maalumu. Yufasilu ayati liqaumi ya'lamun, lakini Mwenyezi Mungu anasema haya, hii mistari hii anaisema, anaongea na watu wenye kujua. Liqaumi ya'lamun, kwa watu wa balagha wale wanaojua. Hizi tanwini zinagawanyika, hizi tanwini lita'dhim, tanwini litakthir, tanwini litaklil. Hili kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anasema kwa tanwini hii liqaumi ya'lamun, kwa watu wachache. Anayasema haya kwa kundi dogo lenye elimu ya kujua Mambo ya mzunguko wa jua na mzunguko wa mwezi. Kwa hiyo ndugu yangu unanitazama, pointi yangu nataka nikufahamishe kwamba mwaka mpya ambao ni mwaka Januari 1 sio mwaka wa kila mtu, kwa sababu kuna watu unaweza kufika mwezi wa kwanza tarehe 1, kila mmoja anasema nimeanza mwaka mpya. Kila mmoja anasema kwamba shekhe, tazama mambo yangu yatakuwa namna gani. Hapana, ile tarehe 1 mwezi wa kwanza ukiona tumetoa utabiri unaoelekeza mambo ya kinyota, inawahusu waliozaliwa kuanzia hiyo tarehe 1 kutokana na manazili 28, angalau na wale ambao wanaofika wazaliwa tarehe 28, tarehe 26, tarehe 20, hao ndio wanaohusika tunapokuwa tumeingia katika mwaka mpya. Lakini wewe uliozaliwa mwezi wa pili, uliozaliwa mwezi wa tano, mwaka wako mpya bado utasubiri mpaka tarehe yako iingie, ndio unakuwa unaanza mwaka mpya. Kwa hiyo ni ajabu mtoto aliyozaliwa ana miezi 6, ikifika tarehe 1 Januari, wewe mzazi unapiga hesabu kwamba ameanza mwaka mpya. Hapana, tarehe haziendi namna hiyo. Kila mmoja ana tarehe yake, kila mmoja na mwaka wake mpya, kama vile tunavyosherehekea birthday. Huyo ndio anakuwa ameanza mwaka mpya. Na hii si ajabu ndugu yangu mtazamaji, hata nchi yako kama vile nchi yetu Tanzania. Tanzania ina mwaka mpya ambao ni tarehe 9 Desemba. Hata serikali ina mwaka mpya ambao ni tarehe 1 mwezi wa 7. Lakini baadhi ya makampuni utasikia yanasherehekea miaka 10 ya kuanzishwa, ndiyo mwaka mpya wake. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, lengo la kukaa mbele yako leo ni kwamba nitakujulisha kwamba usiufate mwaka mpya wa tarehe 1 Januari, kwamba na wewe umeingia katika mwaka mpya. Hesabu tarehe zako za kuzaliwa, ikifikia mwezi ule ambao unaingia katika mwaka mpya, katika tarehe ulizozaliwa, ndio unahama mwaka kwenda katika mwaka mwingine. Mwenyezi Mungu ametufafanulia, amesema litaalamu adada sinina wal hisabe. Kwa hiyo hapo ndio unaweza ukaona unahama wewe kutoka katika mwaka kwenda katika mwaka mwingine. Hata katika upande wa Kristo wanasema kwamba Yesu kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Wanasherehekea Christmas, ina maana ni kuzaliwa kwa Yesu. Lakini pia kwa Waislamu kuna kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kuna tarehe kama 2 au 3. Kuna tarehe inaitwa miladia na kuna tarehe inaitwa hijiria. Tarehe miladia inaonyesha kuzaliwa kwa Mtume, na tarehe hijiria inaonyesha siku ile Mtume aliyehama Maka kwenda Madina. Lakini pia kuna tarehe zinaonyesha kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lazima ujue tarehe zako. Kwa hiyo kwa mada hii ya leo, ndugu yangu mtazamaji, nilipenda kukupa tanbihi au kukupa ufafanuzi ili ujue duniani kila mmoja ana tarehe yake. Inawezekana tarehe 1 mwezi wa kwanza ikawa wewe ni tarehe 25 mwezi wa 6, kutokana na tarehe zako za kuzaliwa. Kwa sababu tukio, tarehe inaanza kulingana na tukio. Siku ile ulipozaliwa ndiyo tarehe moja yako. Ndiyo tarehe moja yako. Pamoja na kuwa kliniki, hospitali watakuandikia kazaliwa tarehe 27, lakini kwa kuyajua mambo yako siku ile uliozaliwa ndio umeanza tarehe 1 kwa hesabu yako wewe. Kwa hiyo kila mmoja ana hesabu yake, kila mmoja ana tarehe yake. Hivyo ndugu yangu mtazamaji, ndio inavyokwenda. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, na kuomba endelea kuungana nami Sheikh Ali Abdalla Kambangwa katika episode inayokuja ili niweze kuendelea kupata ufafanuzi zaidi. Lakini somo langu la leo nilikuwa nataka nikujulishe kwamba tarehe zako ni tofauti na tarehe za mtu mwingine, lakini mwaka wako mpya ni siku ambayo tarehe uliozaliwa inapohama ndio unaingia katika mwaka mpya. Ama mwaka mpya huu wa tarehe 1 mwezi wa kwanza, huu ni mwaka ambao dunia imepanga, viongozi wa dunia, ili tuweze kusherehekea kwa pamoja. Ndio maana unaweza ukaona kama nchi ya China Ina tarehe zake na mwaka mpya wake, ama nchi ya India na nchi zingine. Nadhani nimeona kwamba nchi hizi zinasherekea mwaka mpya wao. Kwa hiyo kila mtu ana mwaka mpya wake, na mwaka mpya unatokana na tarehe za kuzaliwa kwako. Litaalamu adada sinina wal hisabe, siku ile umezaliwa ndio unaanza tarehe moja. Tutasema tumezaliwa tarehe 27 kwa maana ya tarehe za dunia nzima, lakini kwa mambo yako siku ile ndio tunakuhesabia kwamba umeanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza. Kwa hiyo endelea kuungana nami ili uweze kupata makubwa zaidi. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata vipindi vyetu. Mimi ni Sheikh Ali Abdalla Kambangwa na hii ni First TV TZ. Asante sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.